Nacho kikundi kimoja cha wazee kutoka eneo la Gatundu North kinaiomba mahakama kukamilisha kesi ya mzozo wa ardhi ambayo imechukua takriban miaka 30. Wazee hao wanadai kwamba walinunua shamba hilo la zaidi ya ekari 5 mwaka 1952 ili mzozo ambao bado hujatatuliwa hadi sasa unawanyima amani. Wazee hao ambao wamejiandikisha kwenye shirika la New Kamwangi Gumba wanalaumu kikundi cha kukuza kahawa cha Kiambu Coffee Growers kwa kile wanachodai ni njama ya kuwanyang'anya shamba hilo kupitia stakabadhi ghushi. Hata hivyo, kampuni hiyo ya kahawa inadai kuwa ilipata shamba hilo kwa njia halali.
Mwagi ya mananasi 1950, 1950 kupeleka Machakos. Mimi ndio kwa naendelea na gari na mzee mwingine anaitwa Ngirishon kupeleka Machakos. Tukakatwa kwa mananasi, kila mtu kwa mizigo ile anauza, kwa mananasi ile sisi nauza. Kutoka siku hiyo tulinyang'anywa.
Kesi yenyewe baba zetu walifile kuanzia mwaka wa 2001 na imeendelea na ikaja kufika kikomo kuamuliwa mwaka wa 2020 na kitu na kumi na mwaka wa 2019 ikafanyiwa uamuzi ya kwamba shamba si letu tena. Sasa kilio yetu ni ya kwamba hii ni urithi ambapo wana wengine tuliachiwa kama urithi na baba zetu, mashamba yakigawanywa hao wengine. Kuna wenye ambao walipewa na wazazi wao ya kwamba hii ndio urithi wao, na ndio hiyo sasa imeenda na wengine.